Bwana Yesu asifiwe sana. Target ya video hii ni kwa ajili ya kuweka makini sana wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu. Shetani ameweka mitego kila mahali, kila namna. Kuna DHAMBI MPYA, DHAMBI MPYA, DHAMBI MPYA, na kwenye Biblia hazimo. Unaweza kusema imeandikwa wapi? Kwenye Biblia haimo, lakini ni dhambi. Ya kwanza, mtumishi wa Mungu kwenda kufanyiwa scrub. Unaenda kusheviwa pale saloon, anakushevu mwanaume, baada ya hapo anakuja mwanamke amevaa nusu uchi, kitovu nje, anakuingiza katikati ya kifua chake, anaanza kukufanyia scrub. Mwili wako ni hekalu la Kristo. Mwili wako ni hekalu la Kristo. Kupitia hiyo mlango wa uzinzi unaweza ukaufungua, ukajikuta umesahau mpaka yule mke wako mzuri uliyemtolea mahari, uliyemuoa kwa mbwembwe na kwa harusi na kwa sherehe kubwa. Namba mbili, kumekuwa na changamoto ya au sijajua kama ni changamoto, wakina mama wanapenda sana, wanapenda sana. Hebu unajifikiriaje wewe dada, wewe mtumishi wa Mungu, kuna yule wanaitwa master kucha, eh? Unashusha mguu wako kwenye paja ya yule master kucha, anaanza kuchokonoa kucha zako. Baada ya hapo kale kajamaa kanaanza kupapasa mguu wako, eh? Kana upapasa mguu wako kana kwamba kanakusaidia kutengeneza kucha. Ndugu yangu, kuna vitu vingine utapotea. Sasa hivi kumekuwa na ushirikina mwingi sana. Yule mtu akiondoka na kucha yako umeisha. Lakini pia anaweza kukupapasa ukajikuta tu anahamisha ile nguvu ya giza inapita kupitia mikono yake, anahamisha feelings zako, unaanza kuwaza, mbona anipapasa vizuri, eh? Mbona ana mikono laini kweli kweli huyu kijana. Be careful. Be very very careful. Haya mambo ya master kucha pamoja na hizi mambo za scrub sana sana na massage. Huko sasa ndio kuna hatari. Huko ndio kuna hatari. Be very very careful. Nenda barber shop, sheviwa vizuri, rudi kafanya huduma. Tafuta mtu mtaalam. Kwani simwambie mume wako akusaidie, eh? Mwambie ajifunze. Mwambie mke wako ajifunze, ndio. Kwani mwanamke wako akijifunza scrub kuna shida gani? Sina kufanyia mwenyewe massage. Mke wako akikufanyia massage kuna shida gani? Mtu mzima ni mtumishi wa Mungu na kwenda unavua nguo zako unaweka pembeni, mdada anashika hekalu, mwili wako ni hekalu, anaanza kuufinya finya. Ndugu yangu, ni hatari sana. Usijidanganye. Heshima ya mtu inaanza na mwili wake. Heshima ya mtu inaanza na mwili wake. Kwa kusema hivyo, chochote kile ambacho unaweza kukifanya kikahamisha hisia zako, kuwa nacho makini. Kuwa nacho makini. Mimi nashukuru sana. Labda tukutane kwenye comment section pale, na Mungu akubariki sana. Amen.